Umeyapanga yaweze kufanikiwa. Umsikie atasemaje. Onyesha wewe unaweza kufanya nini. Onyesha kwamba unataka kuwa pamoja na kusaidia yale mawazo na yale maono ili yaende mbali. Amina. Kwa upole tu, si kwa fujo wala si kwa kung'ang'aniza.
Amen.
Unapeleka kama ushauri, kama suggestion, kama wazo kwamba mume wangu umesema kwamba tunataka labda tufuge na tutakuwa labda na mifugo mingi. Kwa mimi naona labda mimi naweza hapa nikafanya 1 2 3. Unapeleka kama wazo. Mume wangu umesema labda tufungue biashara fulani. Mimi naona hapa ninaweza mimi nikafanya sehemu labda nikawa mimi kwa sababu sina kazi hapa nyumbani, au nikimaliza kazi zangu nikawa nakuja kusaidia kwenye kuuza labda. Usipate tabu ya kuweka mtu kwanza, labda mimi nikae kama nauza nisimamie, ili kwamba baadaye badala ya kumlipa mtu zile hela ziongezee kwenye biashara. Yaani unakuja na mawazo ambayo yanajenga na si mawazo ambayo yanabomoa. Mawazo yako yaje mawazo ambayo yanajenga. Wajibu wako kama mwanamke, Biblia inatuambia katika Waefeso 5:22 mpaka 24. Waefeso 5:22 mpaka 24 kwamba mwanamke ana wajibu wa kutii. Mwanamke ana wajibu wa kutii katika mambo yote ambayo unataka kuyafanya. Tunao wajibu wa kutii. Wakati mwingine inaweza ikawa haifurahishi au haipendezi unachotaka kulitii, lakini tumeshaambiwa tutii. Na Biblia imeanza kwa kusema kwamba mwanamke ndo amtii mume wake, alafu baadaye ndio ikasema mwanaume ampende mke wake. Haikuanza kwa kusema mwanaume apende afu mwanamke atii. Imeanza kwa kusema mwanamke, enyi wake watiini waume zenu. Naomba tusome ile Efeso 5:22 hadi 24. Biblia ya Kiswahili nisomee. Waefeso 5:22 hadi 24. Aliyepata tusomee. Waefeso 5. Efeso 5:22 hadi 24.
22.
22 hadi 24.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana Yesu.
Watiini waume zenu kama kumtii Bwana Yesu. Unajua hapa sasa, hapa na Biblia inasema tuwatii waume zetu kama kumtii Bwana, kama tunavyomtii Yesu.
Kwa
Yaani ndio tunasema mimi nimeokoka nampenda Yesu. Hey, jamani Yesu ni kila kitu kwangu. Sasa Yesu ni kila kitu kwako. Na pia hapa ina maana mume ni kila kitu kwako. Yesu ni kila kitu kwako, basi mume naye ni kila kitu kwako. Kwa sababu kama unavyomtii Bwana Yesu ndivyo ambavyo inapaswa hivyo hivyo mtii mume. Lakini siku hizi mambo yamebadilika. Maisha yamegeuka, tabia zimegeuka. Watu wameamua kabisa kwamba kupotelea makanisani sio mbaya. Kwenda kanisani ni nzuri sana, kwenda kanisani ni nzuri sana, kuheshimu watumishi wa Mungu, lakini pia usisahau nafasi yako kama mke kwa mume wako. Kama unavyotii kanisa, kama unavyotii watumishi wa Mungu, kama unavyomtii Mungu, vivyo hivyo yapaswa kumtii mume. Kumtii, usimdharau hata dakika moja. Hakikisha kwamba sauti yake unaisikia na unaitii na unaitendea kazi. Amina, watu wa Mungu. Unaweza kushauriana naye kwa mambo ya kwamba nifanyeje ili niweze kufanya yote. Nikufanyie wewe kama mume wangu mambo yako yanayokuhusu, lakini pia nifanye pia sehemu yangu katika kanisa, nifanye sehemu yangu kwa Mungu. Kwa lazima kuwa na hekima. Huwezi ukaondoka nyumbani, kwa mfano umekuja semina saa hizi. Umeondoka nyumbani labda hujapika labda, na unajua kwa sababu utarudi saa 8 saa ngapi huko, alafu hujaacha chakula nyumbani. Alafu hujui mume wako atakula nini. Umesema nimeenda semina, umeondoka. Umekuja mwenyewe kwenye semina, unafundishwa. Unahangaika kanisani, unahangaika, lakini nyumbani ufanye wajibu wako kama mama, ufanye wajibu wako kama mke. Pale unakuwa unamkosea Mungu, unamkosea mume wako. Lazima kubalance. Lazima kuwa na hekima. Amina, watu wa Mungu. Yes. Unapotoka nyumbani lazima ujue ratiba yako ya leo itakuwa. Yaani lazima ujue nimeacha nyumbani watoto watakula nini. Nimeacha mume atakula nini. Lazima umuage kwamba mume wangu naenda nitakuwa na semina. Tena unamwambia tangu ujanani, sio unamshtukiza umeshavaa, ushajiremba ndio unatoka unasema na semina naondoka. Tafadhali. Lazima upange kabisa, umwambie mume wangu sasa tuna semina kanisani, tunaenda kujifunza mambo mbalimbali, naomba ruhusa. Ni vizuri kuaga.
Kuna mada zimezuka siku hizi, watu wanasema kwamba huombi ruhusa, unamtaarifu tu. Unataarifuje? Lakini hauwezi kutaarifu huku umesimama kwamba kama vile wewe ndio unajiruhusu mwenyewe. Hapana, hata hiyo taarifa itolewe kwa heshima. Lazima nafasi ya mume ijulikane. Amina, mtu wa Mungu. Tuangalie sana, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mtu anaweza kuvipuuzia, lakini vitu hivyo unakuta ndio vinabomoa, unakuta ndio milango ambayo adui anaitumia kuharibu mahusiano, kuharibu ndoa, kuharibu familia. Na kwa sababu wamama sisi ndio kama watawala ndani ya familia, yaani unakuta kwa majukumu ambayo tunayo ndani ya nyumba, automatically unajikuta kama wewe ndio vile ndio kama ndio mtawala pale nyumbani, kwa sababu unakuta wewe ndio uamke asubuhi ujue watoto watakula nini, watafanya nini, ujue ratiba zote za nyumbani. Kwa hiyo unajikuta kama ndio mtawala. Kwa hiyo usipojiangalia vizuri, unaweza ukajikuta ukakosa utii kwa mume wako. Kwa hiyo ni vizuri kukaa katika nafasi yetu, kama vile kumtii Kristo, Biblia inasema hivyo, ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwatii waume zetu na kutii watu wa Mungu. Kuna watu wengine wanaambia wanapiga magoti kwa waume zao, lakini ndani wamesimama. Kutii si kupiga magoti. Kutii ni kumpa mtu heshima anayostahili. Hata kama umesimama, hata kama ukoje, lakini mpe mtu heshima yake anayostahili popote pale alipo, sirini na kwenye uwazi, apewe heshima yake anayostahili. Mume wako apewe heshima anayostahili. Usimpe heshima anayostahili mbele ya watu tu. Mpe heshima anayostahili hata mkiwa nyie wawili, mpe heshima yake anayostahili. Amina. Yes. Kuna watu wazuri kweli kwenye kupiga magoti. Anapiga magoti, lakini ndani ana kiburi cha kupitiliza. Anapiga magoti, lakini akiambiwa akiachiwa majukumu na mume wake hafanyi hata moja. Lakini anapiga magoti mbele ya watu, anasalimia watu wa Mungu, kuinama kabisa, kushuka na kufanya hivi. Lakini akielezwa maelekezo, akipewa maelekezo, hakuna hata moja anayechukua kufanyia kazi. Tulifundishwa utii ni kusikia na kutendea kazi, si kusikia tu. Kuna mwingine anaitikia lakini hafanyii kazi. Kuna ile story kwenye Biblia ambapo kulikuwa na watoto wawili ambao waliagizwa na wazazi wao waende wakafanye kazi. Wa kwanza akasema sawa baba, nitaenda, nitakwenda, nitafanya ulichoniagiza. Wa pili akasema mimi sitaenda. Lakini matokeo ilikuwa ni kwamba yule wa pili alienda na akafanya. Wa kwanza hakufanya japo aliitikia. Yule Biblia inamchukua yule aliyeenda akafanya, japo mwanzo aliitikia kwamba sitafanya, lakini akaenda akafanya. Biblia inamchukua yule ndio mwenye utii. Yule ambaye aliitikia tu hana utii. Kwa hiyo utii ni kufanya sawasawa na maagizo ambayo umepewa. Ni kufanya sawasawa na maagizo ambayo mume wako amekupa. Iko hivi, mwanaume akiona anakuambia mara ya kwanza, unasikiliza lakini haufanyi. Anaweza hata sikwambie kwamba wewe mbona sio mtii, anakuacha tu. Akikwambia mara ya pili, unasikiliza ufanyi, atakuacha tu. Mara ya tatu unasikiliza ufanyi, atakuacha. Atakuwa kwambii tena. Atatafuta mtu mwingine awe anamwambia. Utapoteza nafasi yako. Kwa hiyo angalia kwa vitendo vyako usije ukapoteza nafasi yako. Kuna watu wengine wanalalamika, oh, sasa mimi jamii itakuwaje? Mume wangu hata siku hizi yani yeye kwanza sijui anasikiza sijui kina nani, sijui anafanya nini. Jiulize, kuna mahali tu mtu ulikosea. Angalia. Kama ukosea wewe, basi muombe tu Mungu arudishwe kwenye nafasi yake, atambue nafasi yako kwako wewe na arudi akutambue wewe. Ukiwa mtu ambaye unasikia, mtu ambaye unafuata maelekezo, mume wako hawezi kuwa na doubt, hawezi kuwa na mashaka na wewe. Atakuwa kila